Au TV yako au laptop yako, natumai unatufuatilizia katika program zetu za Al Haajar TV. Kwenye kipindi chako cha leo biidhnillahi lkarim, kama ambavyo ni maarufu, Ijue Dini Yako, tukiwa naye katika studio zetu mzee wetu, rafiki yetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Fadhilatu Sheikh Ali Ahmed Bahero, katika fatawa hizi ambazo zinakuja kutoka kwa Waislamu na masala tofauti tofauti yanayofungamana na dini yao tukufu ya Kiislamu. Nadhani tunafahamu sote kwamba Shekhe alikuwa na rihla, safari ya kidawa sehemu ya Nyeri, vile vile na sehemu ya Nairobi. Hili pia lazima tuliangazie, lakini ningependa tuliwache mwisho mwisho wa kipindi. Kuna maswali ambayo yalikuja kwenye wiki iliyopita, basi hapana budi niweze kuyasoma hapa na wale waliouliza wenyewe wapate majibu yao, kwa sababu wamesubiri vya kutosha. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako mzee wangu,
Alhamdulillah, nashukuru ilahi.
vipi harakati za dawa?
Alhamdulillah, tunapambana nazo kwa taufiki ya Allah tabaraka wataala.
Wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umerudi salama ukiwa na afya yako na siha yako.
Alhamdulillah ala kulli hal.
Allah kuzidishie afya zaidi.
Amin ya rab.
Taib, Shekhe, leo tuna sehemu mbili katika kipindi chetu.
Naam.
Sehemu ya kwanza ni hizi asila zilizokuja kutoka kwa watazamaji wa Al Haajar TV, tuweze kuzijibu kwanza na Allah kutilie taufiki kwenye kuyajibu.
Amin ya rab.
Kisha mwisho mwisho inshallah ningependa tufunge na tathmini ya safari yako ya kidawa iliyokuwa wiki iliyopita inshallah.
Naam.
Taib, moja kwa moja bila ya kupoteza wakati, ndugu yetu huyu anauliza kwenye swali lake la kwanza, anasema nina akaunti mbili kwenye benki, moja inaingia mshahara na kutoka, yaingia mshahara na kutoka, na natoa kwa maana kila ninapohitajia zile pesa, na akaunti ya pili ni akiba na humaliza mwaka bila ya kutoa zaka.
Naam. Naam. Naam.
Je, nitazitolea zote zaka ama ni vipi? Ile ndo swali lake.
Naam, hiyo akaunti mbili ambao moja ni ya mishahara, ni kama kumaanisha ni ya matumizi yake, hutoa mpaka akaitambua, kwa maana akaisafisha, hakubaki chochote.
Naam. Naam, haibaki chochote, hakubaki chochote.
Sasa maadamu hiyo akaunti ya kwanza ni ya hutoa mpaka kusibaki chochote, basi haipasi zaka kwa akaunti hiyo.
Naam. Naam.
Lakini hiyo ambayo ni ya pili ambayo ameiwekea akiba ni kwa kuwa idakhara, kwa kile alichokiacha. Kwa hivyo kikipitiwa na mwaka, hiko sasa cha akaunti ya pili astahiki apige hesabu atoe zaka.
Naam.
Ama ile ya weka toa weka toa, mwisho wa mwezi ikawa hamna chochote, hakulazimu zaka.
Hakuna kitu. Naam.
Lakini kwa hiyo aliyoiwekea akiba na kupitiwa kwa mwaka, hiyo ndio italazimu kutolea zaka. Billahi tawfiq. Naam.
Mashallah, shukran, barakallahu fik. Kwenye swali la pili ndugu yetu mwingine anasema ni nani anayeingia katika maamrisho? Tunafahamu sote kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wametoa maamrisho mengi. Sasa anauliza ni nani anayeingia katika maamrisho ya Allah? Hapa ametaja Allah peke yake,
Allah, naam.
na makatazo ni sisi Waislamu peke yetu ama ni vipi?
Naam, tayyib. Nani kama anamaanisha kwenye masail usul fiqh, khitabu shar'i. Khitabu shar'i ni amri ya Mungu, ni khitabu shar'i.
Naam.
Katazo lake ni khitabu shar'i, na khitabu shar'i mara nyingi huwa ni yataallaqu bilmukallafi walmukallafu walbalighu alaqilu.
Naam.
Na wanasema watu wa fiqh ya kuwa amri na nahi pia huja ni shamil kwa Waislamu na makafiri.
Naam.
Amri ikija imekuja kwa watu wote, lakini alkafira hakisihi anachokitenda kwa kule kupatikana kizuizi, maana ya kuwa yeye bado Bado ni kafiri.
Naam. Hizi. Naam.
Mafumu kwa mujibu wa aya. Na hata umesema ya kuwa hata mtoto mdogo pia anao taklifi, lakini taklifi ya mtoto mdogo haivi ni taklifan musawiyan li taklifi albaligh.
Naam.
Lakini mtoto mdogo ni kupewa amri na nahi kwa ndia ya tadrib, ya kuzoeshwa. Akisha kufikia ile sinu rushdi, basi itakuwa naye aingia kwa jumla katika amri ya Mungu, aitende, akiitenda apate thawabu, ama akiiacha apate dhambi. Lakini amri na nahi ya wakusanya wote. Kafiri hakubaliki kwa kule kuwa ni kafiri. Wallahu aalam.
Mashallah, shukran, barakallahu fik. Mwingine anauliza, shekhe, hadithi dhaifu. Watu wanasikia hadithi dhaifu, hadithi dhaifu. Anauliza, hii hadithi dhaifu ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam?
Naam, kwa kuandama wanavyoni wetu walokoma walotuzidiki elimu, wasema hadithun dhaifu ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini imekosa sharti katika masharti ya kuswihi na kukubalika, lakini ni hadithi itoka kwake, imekosa tu ile sharti iliyowekewa na ashabu mustalah alhadith, ya kwa kupitia hivi hivi basi kubalika, kupitia hivi hivi haikubaliki, hususa kulingamana na uongo kuwa mwingi na waongo kuwa wengi, ikawa lazima hadithi zitujwe kweli kweli.
Naam. Naam.
Lakini shikilia tulioyashikilia, tuliopewa na wasomi, tulonukuu kutoka kwao, ya kuwa hadithun dhaif ni hadithi ya Mtume, lakini imekosa sharti katika masharti ya kusih. Wallahu a'lam.
Mashallah, barakallahu fik. Mwingine anasema nina watoto na niliachana na mume wangu, akawa hawaulizi watoto, akatokea mfadhili.
Naam.
Baada ya huyu mume ameachana naye na hawaulizi wale watoto, Mungu akamtolea njia, akapata mfadhili, akamwandikisha kwa M-Pesa za mayatima. Mafhumu?
Naam.
Sasa anauliza, je, nafaa mimi kula hizo pesa au ni vipi shekhe?
Tayib. Kula kwanza, tukishika kula pesa za mayatima kwa ndia zozote, si kwa ndia moja, ndia nyingi huweza ikakupelekea wewe ukala mali ya mayatima na ikawa umeingia katika makosa.
Naam.
Ilikuwa ni haki hapo mfadhili alivyojitokeza umwambie ule ukweli wako na watoto wako. Watoto wangu ukweli wake wana shevo, wana baba yao, tumeachana tu, hawaulizi kwa lolote.
Naam.
Bila shaka hilo liko. Wako wapatao misaada wamembiriwa na wazazi wao, lakini wakapata misaada kwa uhakikisho wa mfadhili, kwa kuwastahiki kusaidiwa juu ya mtu kuwa na babake.
Naam.
Lakini sasa moja kwa moja kutukuliwa kuwekwa katika nkao wa mayatima, ima kichende kwa mayatima na wewe umeorodheshwa jina upewe, ama kwa njia nyingine yoyote ilikuwa halistahiki, utazingatiwa pia kwamba kwa wala mali ya mayatima.
Naam. Tima. Naam.
Maanake ilikuwa wewe na ukweli tu, akikusaidia akusaidie kiukweli, ama muliafikiana aorodheshwe katika kaima ya mayatima, awe yatima na hali ya kuwa baba yake yuko.
Tima.
Na ujanja huu hupitika duniani, hufanywa mengi kwa wengi kwa sababu ya maslahi yao.
Naam.
Weza mtu akaweka kwenye kituo mayatima wakawekwa na wasiokuwa mayatima pia wakawekwa, lakini wote kukawa huchangazwa kwa kuwa na mayatima.
Mayatima.
Na kikija kitu huja kwa hii senta ya mayatima, na ndani kuna watu na baba zao.
Tima.
Kwa hivyo hapa ninapoona, wallahu alam, unafanya makosa, kwa sababu kuorodheshwa katika mpesa ya mayatima ni kuwa ulisema pengine ni yatima, ama ulisema si yatima, niorodheshe tu ili nami mpate hii ruzuku, pia itakuwa umekula mali ya mayatima.
Subhanallah. Naam. Naam.
Wallahu subhanahu wa ta'ala alam.
Tayeb, kwenye hili la yatima Sheikh, pengine mtoto kuwa ni yatima ni kuna masharti gani mpaka awe afaa kuitwa yatima kisheria, ama ni yoyote tu?
Naam. Kuna yatima waliotuzungumzia wanavyoni, hata hii raaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim.
Yatim.
Almufassiruna wamesema Kuna aliyatimu kwa upande wa wanadamu na aliyatim min jihati yatima kwa upande wa wanadamu ni mtoto alokosa baba, na yatima kwa upande wa wanyama ni mtoto alokosa mama, alaysa kadhalik?
Naam. Mashallah. Naam. Mama. Naam.
Sasa yatima atukuliwa yatima ni hivyo. Sasa angalia hapa katika ulimwengu huu wa kukusanywa za mayatima, huwanchu amekosa mama na baba, ho akachio katika orodha ni yatima, japokuwa amenkosa ho baba, lakini hasa mustalah tuliowekewa ni kwa kuwa hana baba lakini mama anaye.
Naam.
Lakini mtoto pia hukosa mama pia akaweka katika orodha ya mayatima, hata huwa na mamake na baba akaenda akatiwa katika boarding ya mayatima, tena akaelezea saa kwamba kuwa ni yatima.
Naam. Baba. Yatima.
Hii ni hatari, twendako ni Ama kiumri vile vile, angalia mtoto sasa, la yutmata ba'da albulugh, kusema hapana uyatima baada ya kubalighi.
Na umri pengine? Umri. Naam. Naam.
Ashafikia haddu rushd, basi haorodheshwi tu kwamba bado husaidiwa ni yatima, ni yatima, ni yatima.
Ni yatima. Pengine ashaoa bado yeye hujihesabu ni yatima.
Asha Na hatari nyingine iliyoko ni kwa kuwa watoto mayatima hushauzwa mpaka wakatoka kwenye dira.
Naam.
Hata akifanya makosa huwa harekebishwi, eti talia au kimpiga humuonyesha unyonge kwa kuwa babake hako. Hata kitovyo kwa babake, kuondoka babake ni isiondoke na akhlaki na tarbia njema ya Mtume kufundisha wewe mtoto wa yatima.
Naam.
Akifanya vioja hapigwi, atakacho pewa, vundacho hafanyi lolote, hatia na yatima.
Ni yatima.
Tusende kinamna hii.
Naam.
Wallahu subhanahu wa ta'ala alam.
Shukran, barakallahu fik.
Naam.
Mwingine anauliza hili swali, pengine Sheikh tusaidiane kwenye kulifahamu. Anasema, je, mke atakuwa amepita mipaka akiwa pesa zake, bimaana ana kazi yake, anawasaidia ndugu zake na wazazi wake pasi na mimi kujua.
Naam.
Nadhani huu ni mume sasa.
Ni mume. Naam.
Je, ni sawa hivyo?
Alhamdulillah. Kwanza sisi watazamaji wetu wema ni wakufahamu ya kwamba dini yetu hii haikumfinya mwanamke lao ataka kujiendeleza kivyake kikazi, kutuma cha halali kibiashara, kwamba kuna kizuizi.
Naam.
La, vizuizi vile vya kumfanyia akeuke mpaka kwenye hili jambo la halali litakalo.
Naam.
Lakini aweza kuwa na biashara zake za kibinafsi na akawa na dakhilia yake, hata akiwa na mume wake, hapo ana right ya kuzitumia pesa zake kwa namna yoyote inayomridhisha Mungu, sio kuwa zitakuwa chini ya kontroli za mume ikiwa pesa ni zake.
Naam.
Tayib. Sasa hapo kwa bayana ya suala, ikiwa pesa ni zake, ansaidia mamake, asaidia ndugu zake, asaidia familia yake, lao ataamua kukupa taarifa, mimi nitakufanya kadhaa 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 kwa pesa zangu, si vibaya, lakini si kosa, si madhambi, si uasi ikiwa atafanya bila kukwambia. Kwa nini?
Naam. Naam.
Kwa sababu ana haki akuzisurufu.
Ni haki yake.
Hata wewe waweza ukala, lakini kwa ndia mzuri, pia kwa ridhaa yake. Akikwambia no is no, kwa sababu ni zake.
Naam.
Fa in tibna lakum an shay'in minhum fakuluhu hani'an maria.
Naam. Hani amaria. Naam.
Kwa hivyo hapo ana haki. Hapo tuweza kustadili kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake akiwaamrisha wanawake watoe sadaka, na katika kutoa sadaka tumeona maandiko akisema wengine wakitoa min huliyihinna, katika vyombo vyao vya mapambo, milki yao, mali yao, na wakitoa na haikusikika wanavyoona, wanasema Mtume kuwauliza, mwatoa hayo mumetaka ruhusa kwa waume zenu?
Allahumma salli ala. Naam. Wa mapambo. Naam.
Hii ni dalili, ndalla ala shay fa innama yadullu ala jawazi dhalik.
Naam.
Wallahu subhanahu wa ta'ala alam.
Naam, shukran, barakallahu fikum. Mwingine anasema kuhusiana na salamu.
Naam.
Hapa kwanza ningependa kukushukuru kwa maneno ulioyatoa pale Masjid Huruma kuhusiana na salamu. Kuna maneno uliyaleta kwenye silsila moja nzuri na tukastafidi sisi kama wanafunzi wako, uliposema neema ya Uislamu.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu kwanza ndo ametuchagulia, kisha akatuita sisi Waislamu,
Naam.
Naam.
Kisha akatuwekea mlango peponi huitwa Darussalam, kisha akatuwekea mamkuzi Assalam, kisha yeye mwenyewe akajiita Assalam.
Naam. Na siku ya kuingia udkhuluha bisalam.
Tutaruha bisalam.
Naam.
Maneno haya niliyapenda sana. Allah akujaze kila la kheri na azidi kutuelimisha kwa mafunzo unaotupa.
Jazakallah.
Sasa ndugu yetu anauliza, hii salamu hii ni wajibu kutoa au kuitikia, na mtu hupata madhambi asipoitikia?
Naam. Assalam ala rajih min aqwali ahli alilm ni kwa kuwa kutoa ni sunna salamu,
Naam. Naam.
lakini kuitikia salamu ni faradhi, kama kusema ni wajibu. Sasa basi, utoapo salamu ikiwa umemtolea mtu mmoja biainihi, kwake peke yake itakuwa ni wajibu kuitikia salamu.
Naam.
Lakini lau utaitoa hiyo salamu kwa wengi, basi hapo itakwenda katika fardhu kifaya. Wakijibu itatosheleza wale ambao hawakujibu, wakitojibu wote watapata madhambi wote.
Naam.
Lakini weshika kutoa salamu ni sunna, lakini wewe kujibisha salamu ni wajibu.
Naam.
Sasa itategemea hapo, umetolewa salamu ni wewe peke yako, la utanyamaza kimya utapata madhambi, kwa sababu wawajibika kuregesha salamu.
Naam.
Kama imetolewa salamu kwenye mkao wa watu, basi wenye kuitikia watatosheleza wale ambao hawakuitikia. Lakini pia hali imefikia uweza ukatoa salamu kwenye jumuiya ya watu, kukawa kimya, kusiitikiwe salamu.
Naam.
Kikwetu sema mpaka ukavawa kuvaa mpaka ukisikia utungu. Gurupu limekaa ukakakulwa kahawa hapa, mmewatolea salamu, sikunsikia hata mmoja kuitikia.
Naam.
Ule more wa mwanadamu na kule kuvawa tunakosema, wasema hapa kipicha pengine misitoi tena salamu, lakini usifanye hivyo. Toa usijibiwe, wazidi kukusanya madhambi, ili wakenda kuadhibiwa waadhibiwe kihakika. Lakini tusifanyeni madharau.
Naam.
Ukitolewa salamu jibisha salamu.
Itikia.
Ni wewe peke yako wawajibika, ni wengi watakaojibu watatosheleza wengine. Wallahu aalam.
Shukran, barakallahu fik. Shekhe, kwenye hili pia ni kushukuru kwa mafunzo haya uliotupa. Hapa nina suala mimi, au naweza kusema nimechukua mafunzo mamoja. Kuna tabia kulingana ulivyosema kwamba tukiwa kikundi akaitikia mmoja ya tosha, inaenea kwa wale wengine.
Naam.
Kuna tabia moja ambayo na imekuja kwa sababu ya kutokusoma na kufuatilizia program kama hizi ambazo mnatuelimisha.
Naam.
Mweza mkakaa uko wewe na mwingine na mwingine, basi kama watu wawili watatu, basi mimi nikapita nikatoa salamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika nyinyi watatu akaitikia mmoja, basi mimi nikiondoka pale, naona bwana, nakwambia yule Sheikh Bahero sijui vipi bwana, nini, nimepita ameketi yeye na Hussein na Ibrahim. Ibrahim peke yake ndo alioitikia. Oh, shekhe hiyo ifanya na dini sana, hata salamu kuitikia haitikii.
Sasa ndio hawa tabu haiko hapo.
Ntabu. Naam, naam.
Sasa pengine aweza ikawa kuna meseji muhimu aijibisha, aijibishe ile message. Hatuwezi kumkataza kwa sababu yeye ndiye anayojua umuhimu, lakini tabu iko wapi nayo kwamba wameitikia? Kungekuwa ni tabu ya kuwa hukupata sauti ya yoyote kuitikia, lakini yote yao inakuja kwenye twasikiza yasemwayo, twafuatilia mashehe wetu chungu mzima walioko kwenye taifa hili katika mafunzo maridadi ya nidhamu ya dini yetu.
Okay. Naam. Ayo. Ona. Naam.
Haya ndio wanaoleta tabu. Bali pia waweza usiitikiwe na wote, ukaona kweli hapa, na pengine twaweza kuwapa udhuru, pengine uliitoa wewe ikawa haikusikika, watu wakanyamaza kimya.
Haikusikika. Naam.
Lakini ikiwa umewatola assalamu alaikum, sisi tumeona upicha mtu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wakawa hakusikia jamaa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wakaichiki.
Akaregelea. Sikia.
Lakini sasa ukisikia kimya ukapita, waweza ukajenga dhana ambazo zitakuwa si mzuri, na lau utawarudia sema jamani, nimepita nikawatolea salamu kimya, Pengine ukasema wallahi hata hatukusikia kabisa, na huku kwa umejenga chungu mzima mambo, na pengine ulipofika umeenda kunena maneno chungu mzima na hukuwapa.
Sikia mzima.
Kumpa mwenzako udhuru ni muhimu sana.
Naam.
Tusomeni hayatu salafi na saleh, wema wetu waliotutangulia, jinsi walivyokuwa wakipeana nyudhuru sana mpaka dakika za mwisho, dakika za mwisho. Lakini mtu hujaribu tampa udhuru, lazima angefanya hivyo na hivyo, lazima angefanya hivyo, lakini sisi mmoja tu. Na kuna wakati mwingine basi mara ngapi mimi nimesikia mmoja akapita alaikum alaikum, hatari basi kembe alaikum na huja salam salam, si mafunzo, si mafunzo.
Sawa. Si mafunzo. Naam.
Imma assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndivyo tulivyofundishwa. Kwa hivyo tuweni na dhana mzuri sana na tujaribuni kufuata mafunzo ya Mtume, japokuwa mengine yatatupotea, huwezi kuyakava yote, lakini juu ya kuwa hukuyapata yote, lakini amini ya kuwa wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Nadhana nzuri. Naam. Hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Shukran Sheikh. Mwanamke shekhe mwenye mimba, wakati mumewe anapomwacha akampa talaka, talaka yapita na huku ana mimba.
Naam. Tayib, ala rajih min aqwal ahli alilm, wamesimama msimamo wa kupicha talaka kwa mwanamke mwenye mimba, lakini tu simama kwenye kitu kimoja. Ukishampa talaka mwanamke ana mimba, ikiwa mimba mwanzo kuocha, maskini ya Mungu, kwa eda lake kumalizika itakuwa mpaka kuzaa kwake.
Naam.
Ama kikwechu hata kama ni pevu, bado miezi 4, miezi 5, miezi 3 pia itakuwa ne wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadhana hamlahunna.
Ahmali an yadhana hamlahun.
Lakini kupicha kwa talaka kwa mwanamke mwenye mimba wamelipitisha wanavyoni, na ni kauli iliyo sahihi, tena kauli yenye nguvu ya wenye elimu.
Naam.
Wallahu alam.
Shukran, barakallahu fik. Huu mwingine anasema nimeolewa alafu mume akafariki, hukumu yake ni nini ikiwa mahari hajakupa?
Naam. Hukumu ya mume
Aliyekuoa akafariki na mahari hajakupa.
Sasa ile hukumu ya mahari ambao wewe hukupewa na mume amekufa, bila shaka tutatazama kitu kimoja.
Naam. Pewa. Naam.
Mume akifa anachokiacha ni tarika, na la muhimu linalochangulizwa katika tarika ni yale mali aliyoacha mtu aliyekufa, mwanamume aliyekufa. Ama la kwanza hutukuliwa sehemu ya tajihizi ya maandalizi ya maziko yake,
Naam.
ukatazamwa, kukatazwa madeni, ukatazamwa na wasia wake.
Naam.
Sasa hili la madeni hutoka katika ile tarika yake, na hilo lako ni deni, hukupewa mahari, itatoka katika hiyo tarika, ulipwe japokuwa ni mke, utalipwa deni lako la mahari kwa ithibati iliyoko, na utapacha lile fungu lako ambalo hustahiki nani mke, kulingamana na utaratibu ulivyo.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ukiamua kutanazal, pengine lau utaamua tanazala, ameenda mbele za haki, nimesamehe fi dunia la akhira, ni haki yako.
Naam.
Mtu haki yake akitanazal halazimishi nayo, lakini lau wataka ni deni, ni deni, ina haki kutukuliwa katika tarika yake ulipo. Billahi tawfik. Naam.
Na anasema pengine mathalan nikiamua nimemsamehe
Mashallah, kama nilivyosema, umeamua kumsamehe, umetanazal katika haki yako.
haki yako. Naam.
Maadamu umeamua kumsamehe, khalas, umepita msamaha. Huna yani, hana dhima tena ya kuwa ameondoka na daiwa na mke wangu na sikumlipa, maadamu kwa uthibitisho huku kwa wale ambao wameashika yale mali, sema la, mimi sitaki, nilikuwa kinidai kweli, lakini nimemsamehe fi dunia wal akhirah.
Naam.
Wallahu a'lam. Naam.
Shukran, barakallahu fik. Ndugu mtazamaji wa Al Haajar TV, natumai uko pamoja na sisi katika kipindi Ijue Dini Yako, katika masuala ambayo yamekuja wiki iliyopita, tukiwa naye katika studio zetu Sheikh Ali Ahmed Bahero kwenye kujibu masala hayo. Nataka kukukumbusha tu jambo moja la msingi sana. Usisahau Kutuma ujumbe ukitanguliza Ijue Dini Yako. Akipenda Mwenyezi Mungu wiki ijayo, basi suala utakaloliuliza utakuwa ni mwenye kupata majibu yako. Shekhe, katika masala aliyokuja vile vile, huyu ndugu yetu anasema, Shekhe, tunakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ahabbaka Allah fima ahbabtani.
Hatuna cha kukulipa ila kukuombea Allah akupe siha uzidi kutufundisha.
Amin ya Rabb.
Pia tunawaombea Al Haajar TV izidi kunawiri, kutupa mafunzo bora pamoja na mashehe wote na wahudumu wote wa Al Haajar TV.
Mashallah, Allahumma amin.
Amin, amin, amin. Swali lake anasema, je, shekhe, yafaa kuwakilisha katika kuacha, yani kutoa talaka?
Naam, kana ambavyo la talaka ni jukumu lako waweza kuitoa, na la ndoa wewe ndio mwenye kuoa waweza kuwakilisha mwingine akasimama akaoa kwa wakala. Basi vile vile wanavyuoni wa fiqhi wamelikubali pia kwa kulisema kukubalika ya kuwakilisha pia katika hilo la talaka, bila shaka, sivyo walivyouliza?
Naam. Naam. Naam, naam.
Naam, wallahu a'lam.
Shukran, barakallahu fik. Huyu anasema ikiwa uko katika umri wa utu uzima, yani kukoma utu uzima, yani kukoma ada yako ya kila mwezi.
Naam.
Mwanamke anauliza, wapata kisha yapita miezi mingi sana mpaka upate tena. Ni kama anauliza ni vipi yani hukumu.
Kwanza hiyo swala kusema kweli, umri wa kukomaa huwa amekoma ile ada. Kwa hivyo ikiwa itakuwa kwa maana hiyo, ni kuna walai ya isna min almahidhi min nisaikum, tukitaka kujengea hukumu ikiwa ndio mushkili wake, kwa sababu kuna almar'atu lyaisa.
Na min almahidh. Naam.
Almar'atu lyaisa ni kwa kuwa hapachi tena damu. Sasa tukitaka kujenga ahkami, mfano ni yaisa, katika masala ya eda, katika masala alaysa kadhalik, tutaangalia.
Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo imekatika ni uchu uzima, lakini sasa mwisho nimeona kama nimesikia kama kusema mara mara,
Yapata yakaa sana kisha yakatika kisha apata tena hivyo.
basi sasa pale anapokaa sana, maana nimeiona kauli ya Ibn Uthaymeen ala ya damu ya mwanamke, ada ya mwanamke ni bahari isiyokuwa na kikomo, ni bahari ya kina sana, kwa maana ina mabadiliko mengi, na wao wenyewe wayakubali hayo.
Naam.
Yani ina mienendo mingi sana, mara hivi mara imetokea hivi, wako kwenye wenye udhia wa mitihani.
Naam.
Lakini sasa hapo tutasema, tukienda katika vile tulivyofundishwa, mwanamke ambaye hupata kisawasawa katika ahkamu, simama vipi, ikiwa ni eda, ikiwa ni eda la kuwata, ni alaysa kadhalik, ikiwa ni mwanamke ambaye ya isna min almahidhi min nisaikum eda la faiddatuhunna thalathatu ashhurin wallai lam yaisna, mafhum?
Naam. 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 Hivi. Naam.
Yani tunazipima kwa ajili ya kuzijengea hukumu. Sasa hapo amesema ni mwanamke nchu nzima alokomaa.
Naam. Naam.
Sasa akisema kisha huketi kisha ikaja, basi wewe tukua dira hii pale ameketi arusika ibada zake anafanya kana kawaida, pap ikija nakoma katika masala ya ibada kuiangalia mpaka pale itakapokoma inshallah.
Kila kitu. Naam. Takapokuwa. Naam.
Itakuwa hiyo ndio dira ninavyofahamu. Allah subhanahu wa ta'ala alam.
Naam. Naam, na nadhani kwenye swali lililofuatia amebainisha kusema ukiwa umewachwa talaka moja ama mbili, hapo itakuwa vipi?
Naam.
Eda kumaliza ni ada tatu ama ambaye ada yake imefunga ni miezi?
Ni miezi mitatu.
Sasa ikiwa ada yaja sampuli hii aliyotangulia kuieleza, hukumu yake ni gani?
Sasa ala kulli hal, yani ukilipima hilo swali ni swali lenye jibu ndani ya swali.
Naam.
Maanake angalia, ikiwa ni katika mwanamke mwenye kupata ametaja mwenyewe ada tatu, tayari ndilo jibu.
Itakuwa ni ada tatu. Naam.
Haya, na ikiwa
Na ikiwa imefungwa ni miezi mitatu.
ni miezi mitatu amejibu.
Ashajibu. Naam, mashallah.
Sasa ukisema kuwa mara imekuja, itakujaje na ishakacha? Sasa ikija ni hiyo awe ni katika wale Ile thalathatu quru anapata kwa kawaida.
Naam.
Ama ikiwa amekata sasa, yani tutamweka katika.
Itakuwa ya isna,
Kwa hivyo nikana swali lililolijibu kwa upande mmoja.
pengine alikuwa hana uhakika kwamba haya ndo majibu au ni vipi.
Basi ala kulli hal, Mungu akujaze khair.
Naam.
Nafikiri hilo hilo swala japokuwa kule leo lina jawabu na umeliuliza, pengine ni ile kwa kupenda sana kusikiliza na kufuatilia vipindi hasa inshallah, na hili litawapa watu miangaza sana na miongozo.
Naam. Naam. Naam.
Kuna aliman au mutaalliman au mustamian au muhibban, basi hutokosa chochote kwenye kumi utashika mawili. Jazahullahu khaira kwa huyo aliuliza, wa tawfiq min Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Naam,
Shukran, barakallahu fik. Ndugu mtazamaji wa Al Haajar TV, mpaka sasa tumemaliza sehemu ya kwanza ya kipindi chetu Ijue Dini Yako. Shekhe kujibu yale masala yaliyomfikia kwenye wiki iliyopita. Nadhani tunafahamu sote tulitoa matangazo Al Haajar TV kuhusiana na safari ya mwalimu wetu, rafiki yetu, shekhe wetu, kipenzi chetu Fadilatu Sheikh Ali Ahmed Bahero alipokuwa kwenye rihla moja sehemu za bara kule kidawa, na tukamwombea Mungu, walillahi alhamd, Allah ametakabali dua zenu. Hivi tuko naye hapa akiwa salama kabisa na afya yake, walillahi alhamd. Ningependa kumuuliza maswali mawili matatu kabla ya kufunga kipindi yanayofungamana na rihla yake, tathmini ya hii safari ilikuwa vipi na amejifunza nini kwenye safari, na yale aliyojifunza yeye anatuambia nini sisi kama wanafunzi na wale tunaomfuatilizia katika programu zake za kidawa. Naam Sheikh, nadhani Mwenyezi Mungu alikupa hatua ukafika maeneo ya Nyeri kule na Nairobi.
alhamdulillah.
Kabla ya kutaka kujua yaliyopitika Nyeri na yale uliojifunza na hali za Waislamu zilikuwa vipi vile vile Nairobi, ningependa utubainishie, utuelimishe, utuelekeze safari huwa ina faida gani?
Alhamdulillah, kusema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasemi jambo katika kitabu chake kitakatifu lile jambo likaanguka, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam lake halianguki.
Naam. Naam. Naam.
Na la safari ni amri, na amri yatuhusu zaidi sisi, kwa sababu tukitekeleza ile amri hulipwa. Japokuwa hata kipindi cha janibu ya kwanza limekuja swali amri na nahi yaelekea kwa nani? Kwetu sisi Waislamu tu.
Naam.
Kwa mazungumzo yaliyozungumzwa na watu wa fiqh juu ya kusema al-amru wan-nahyu inawashamili wote, isipokuwa hawa huwa ni hivi kwenye amri na nahi kama sisi Waislamu, na hawa kwenye amri na nahi huwa ni hivi.
Naam. Naam.
Mafhum? Tayib. Lakini angalia na hili swala ni amri, qul siru fil ardh, tembeeni katika ardhi.
Fil ardh.
Sasa naweza kusema tutembeeni tuelimikeni.
Naam.
Yani si kwa kuwa hutoelimika ukitotembea, utazidi kuelimika kwa kufahamu mengi usiyoyafahamu kupitia kwa kule kutembea kwako au kupitia kwa kule kusafiri kwako.
Naam.
Hakikatul amri ni kuwa halianguki la Mwenyezi Mungu. Tutembeeni. Kutembea utaona hali ya Waislamu, hali wanavyoishi. Kutembea utajua hali ya wanavyoabudu Waislamu, utajua hali ya sehemu wanazoabudu Waislamu, utajua hali ya Waislamu, matamanio yao wanayoyataka kwenye mambo mengi ya Uislamu, lakini wao hawakuyafikia kulingamana na hali zao na kulingamana na pahala palipo.
Naam. Jambo hali zao zilio walipo. Naam.
Yote haya huwa ni mafunzo sisi tunayapata kwa kuondosha hii miguu yetu tulipo kwenda pahala ambapo ni pengine.
Naam. Naam.
Kwa hivyo la Mungu halianguki, tutembeeni tujue hali zilivyo. Naam.
Naam, shukran, barakallahu fik. Nadhani sehemu hizi mbili Shekhe ambazo Mwenyezi Mungu amekuwafikia ukafika, Tuanze na sehemu ya Nyeri kule. Vipi Waislamu katika kupiga kwao hatua kwenye kusukuma gurudumu la dawa na hamu yao ya kuipenda dawa uliona vipi?
Kusema kweli na msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya ukweli, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya ukweli, na yeye Mwenyezi Mungu ni Al-Haqqul Mubin na Mtume ni As-Sadiqul Amin.
Naam.
Na akatuambia sisi ayatul munafiqi thalathan idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha utumina khana.
Tala. Kadhaba. Naam.
Tayib. Ikiwa tumepata picha ya kinamna hiyo, sasa lazima ukweli huo ni huu. Sisi sikia makabila ni mengi katika taifa letu, likiweko kabila la Wakikuyu.
Naam.
Nilojifunza ni kuwa shekhe, pengine wewe uweza ukanzungumza Mkikuyu kiutakavyo wewe katika masala ya kidini, lakini lau utatembea uende ukapate hawa hawa ambao ni Vikuyu katika hii dini, utampata ya kuwa ameiva zaidi kuliko wewe ambaye yoyote atakwambia ni mtu wa dini ulioko kwenye maeneo ya dini.
Naam.
Maana mtu akitaja pwani kwa jumla ndipo penye dini kwenye ufahamu wa wengi, yani dini nno, si kwamba kwa hakuna, iko dini nno, mashehe wengi, usomi mwingi, pengine watasema hivyo.
Naam.
Lakini tumekwenda kukutana na wenzetu hawa, subhanallah, yani wamejilazimisha kihakika na wamejitahidi kihakika, na utamuona mtu alia katika baadhi ya mambo ambayo ataka ayafikii, lakini bado. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, naweza kusema tu yani mtu awe tayari, na ukimwangalia sura zake akupa ya kuwa sio kuwa ni mtu mwenye akiba au ni mtu tajiri, lakini akawa ataka kufanya jambo, wewe mwenyewe utashangaa. Pengine mtu awe potelea mbali atukue uamuzi, hii ni ploti yangu, hii ni ardhi, nina haki nao, mimi nataka nisiondoke katika dunia mpaka iweko nyumba ya Mungu, ujengwe msikiti, na mtu azungumza mpaka analia, ambapo lao ataiuza pengine hiyo ardhi atapata mamilioni ya pesa, lakini ikawa hafikiri la hii hali yangu nilivyo.
Subhanallah. Subhanallah.
Maanake ukimwangalia sura za umasikini, lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine katika mali ya wazazi wake nini hiki ni, lakini ikawa hamu yake yeye ni ajenge nyumba ya Mungu, ama mashuru'i yoyote uko tayari kuitoa bila chochote. Ndugu zanguni, tena usiseme ya kuwa pengine niitoe hii ardhi, ni ardhi iko ndani ndani majabalini, hapana, ama hapana, ardhi ya kihakika kisawasawa ya kuingia mashuru'i ya kisawasawa.
Ama kifupi.
Tena pengine ardhi iko barabarani, magari ruti zote upicha hapo, ardhi iko hapo hapo, yakisema sitaki kuitoa, taiacha basi itukuliwe na wengine. Kwao kikwetu wenye kuipacha ardhi hiyo sema ncheche cheche shekhe fakhi, barabarani ndipo pahala pa mabiashara. Lakini angalia nia yake iko katika mimi taka kufanya biashara ya Mungu wangu na Mungu wangu ili nikaipate pepo mabustani huko akhira kwa kunjengea Mungu akipendacho. Na Mungu apenda ajengwe katika ardhi yake, ijengwe misikiti, na misikiti katika majumba bora mbele ya Mungu anayoyapenda.
Naam. Naam.
Tumekwenda kutembelea tukawaona watu wa aina hiyo, ikawa wallahi twasikitika.
Mashallah.
Kwa hivyo ni kuundwa misafara tu ya kwenda kutembelewa na kuzidi kupewa moyo.
Naam.
Ndugu yangu, hayo ni katika niliona. Basi wacha, yani tuliwahi kutembelea na mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwa mbele za haki, sehemu za Nandi Nandi kama Kipsonoi, Kipkip, hizi miji ambayo, lakini kama Kipsonoi hiyo tuliwahi kwenda kunene.
Naam.
Ndugu zanguni katika imani, katika matembezi tulikwenda kukuta Muislamu wa Kinandi, Muislamu wa kihakika kiudhahiri na undani anaojua ni Mwenyezi Mungu. Akatupeleka kwenye msikiti, anatupeleka kabisa kwa shangwe na sururi bila kuonyesha unyonge kulingamana na udhaifu wa msikiti ulivyo. Na sisi tukaingia kwa kumpa moyo kweli kweli. Ndugu yangu akaenda akatutembeza kwenye madrasa. Madrasa ni banda tu ili la udongo udongo. Basi lililosikitisha jambo hili mpaka ikanifanya niweke barnamiji mpaka leo endelea karibu miaka 12 ama 10 hivi kama sikukosea.
Naam.
Mwalimu alituonyesha mswahafu. Mswahafu umeshanuka shanuka mweusi, yani katika kufungua mpaka ufungue kwetu useme ufungue kwa udhu, yani ile kufungua kwa udhu, yani kanda kitaratibu ili zile kurasa zisishopoke.
Taratibu.
Umeshanuka shanuka. Akatwambia wallahu shahidun ala ma aqul, akatwambia huu ndio mswahafu nilonao ndani ndani huko Sheikh, kuna watu hata kutembelewa. Mswahafu huu kija nao hapa madrasa huja nao, tukimaliza hutoka nao. Watoto karibu 30 40 wote husoma mswahafu huo mmoja.
Subhanallah.
Asema naogopa kumwachia mmoja ende nao nyumbani ama gurupu wakae waje nao kesho, sio kanipotea kabisa, hakosa. Tulisikitika sana Sheikh.
Subhanallah.
Basi tulipoondoka pale pale Nairobi, mwenzangu akajiandaa akaniambia, na wewe ukienda Mombasa ufanye mpango. Ndio hii barnamiji nilifanya kila Ramadhani, nawaambia kina mama ni mwezi wa Qur'ani, basi tasaddaq bikitabillahi, toa mswahafu unaenda kutumika sehemu nyingi sana. Ndugu zangu mnaonisikiliza, kina mama kwa jumla wanaohudhuria katika darasa yetu pale ya Markazul Hanifiyati Samha, hakika kila mmoja kwa Ramadhani nzima tukawahi kupeleka gunia 6 za miswahafu mipya. Tukasema subhanallah, ikiwa ule ulotakalika uloshanuka ameuzuia kufa kupona na ana furaha nao, hivi sasa atakuwa na furaha ngapi aonapo miswahafu mipya?
Imeenea.
Kwa muda wa miaka 10 kila Ramadhani ikiingia, sasa sisi tukusanya miswahafu kwa upande wa kina mama, tunaisafirisha kuipeleka sehemu tofauti tofauti, na tukiwahimiza kina mama ya kwamba haki kazi yafanyika, na hii ndiyo athari njema. Watu wanahitajia, umekwenda kuwakidhia mahitaji yao kwa kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hayo niliyavumbua kwa hii misafara yetu ya rihlatu da'wia.
Naam. Mashallah.
Ndio faida nyingi zinazopatikana katika kutoka.
Patikana.
Naweza kusema ndugu zanguni katika imani, kuna watu wana njaa ya mafunzo ya dini na elimu ya sharia.
Naam.
Kuna watu wana kiu ya kujua maadili ya dini, hawafikii. Sasa sisi huku tukifanya mchezo kikwetu tutasema kama kuwa tumekinai ama tumeshiba ama tumeembezwa. Kuembezwa kikwetu ni kula kitu mpaka uko hukitaki tena, ukichia kwa nguvu.
Kitena. Naam.
Na sikusudi ndivyo tulivyo, lakini picha inaonyesha itakuja kuleta tafsiri hii. Kwa nini? Kwa sababu mpakupata morali zaidi harakati za kidini kwetu kwenye matimbuko ya dini na kufahamu kuna watu wataka haya mambo, lakini kwenye kutembea utakwenda kupata kweli kuna watu wana kiu ya dini, na pengine waseme sisi tuna mchezo au pengine tumepata shibe, twajiona tumeshiba. Siru fil ardh, tembeeni muelimike, na tutembeeni tuelimikeni, ndugu zangu katika imani. Naam,
Naam, shukran, barakallahu fik. Naam, hii ni upande wa Nyeri. Pengine kuna tofauti na yale ulioyaona kwenye sehemu ya Nairobi?
haki ya Mungu pahala hupichana.
Naam.
Nitakupa mfano mmoja. Nairobi pia katika harakati, walillahi alhamdu wal minna, watu pia wana hamu ya dawa, watu wana hamu ya mashekhe, watu wana hamu watembelewe, watu wana hamu kutaka kujua elimu sharia, watu wana hamu, Na ukifanya matembezi wewe hata ya biashara tu, tembelea uangalie zile harakati.
Naam. Naam. Naam.
Mfano, kipindi kimeingia, ukiingia katika msikiti, utaingia msikiti gani Nairobi upate nafasi ya swala ya jamaa? Bila shaka hapo utanikubali, tofauti na huku.
Naam.
Si kwamba hakupatikani jamaa, lakini siwezi kusema misikiti yote tulionao Mombasa, pwani, basi kwenye vipindi vyote min alfajiri ila al-isha watu wanajazana.
Imejaa.
Lakini naweza kukwambia Nairobi min alfajiri ila al-isha watu wanajazana.
Naam.
Hilo pia tumeliona kwa sababu ya kutembea.
Naam.
Katika wahadhiri kwenda kuwatembelea watu hujazana msikitini kwa kumuenzi ule aliyokuja kuwatembelea, na wakawa wanalalamika ikiwa wamepata siku moja tu, wataka hata kama utakaa mwezi wako tayari na hukosi mtu wa kukusikiliza.
Kuja. Moja. Naam. Mashallah.
Pia hapo mimi naona iko tofauti, iko tofauti, na kila pahala utofautiana na pahala pengine katika haraka.
Mashallah. Naam. Naam. Pengine mashallah.
Ndugu zanguni, ni kutembea uone lisilokuweko kwenu ulilete uwahimize, lakini na sisi venye kuhimiza tusifanyeni sokhoria.
Naam.
Unajua jokes ni nyingi sana kwetu, na lile izdira, madharau, na mtu hata kama jambo atalifanya awe kwanza mpaka atokwe tokwe na maneno ya kukuudhi kisha ndio atafanya. La, tutembeeni tuone tusiokuwa nayo tuyalete, na muwe na ridhaa kwa hayo, na yale ambayo hawanayo ni hawa watakapoenda kule, jamaa wako tayari kuyapokea. Ndugu zanguni katika imani, wako tayari, wako tayari.
Naam.
Watu wana kiu na mafunzo, watu wanahitajia maadili ya Kiislamu.
Naam. Mashallah.
Ndipo tumekwenda hata kutembelea, imagine pahala watu wamesilimishwa, baada ya kusilimishwa wamefungizwa kwenye senta. Sio amesilimishwa kesho apigwe kilemba, apewe mic baada dhuhuri, wape watu mawaidha namna ulivyosilimu ilikuwaje ndanini.
Mawaidha.
Amesilimu, amesilimu, Mungu amempa taufiki, masala kuisha. Hakuna masala kusimama hadharani kutaka kukumbusha ulipoweko. Ulipoweko nkule ulipotoka, yashakwisha, ni kuangalia huku papya kabisa, lakini kabisa sasa amefuta nini, taka kuwarudisha kwa maneno alaysa kadhalik.
Washakuisha. Uislamu umefuta yote kabisa. Naam. Naam.
Ikija mathalani maneno munasaba wa mfano na munasaba nkuja baada ya kuwa umesomeshwa, si mtu kusilimu kupewa muhuruma ama kilemba kawa huzungumza watu hivi, ni makosa tufanyavyo jamani, tumefahamiana.
Munasaba vile Subhanallah. Naam.
Sasa kule tumekwenda kuwatembelea watu wamefungizwa pahala, husomeshwa shekhe, ukiona sura zao wana morali waitaka hii dini, mpaka katika kuhujihuji watu hupanga tutapata njia gani sisi mpaka tumalize ma university, na ni watu walosilimu hufundishwa mabadi mwanzo. Ndugu zangu katika imani, tuigeni yalo mema, mambo yafane na mujtamai wetu uchengee, na njia ni pekee. Ikiwa kuna mbinu tutazifanya, tuendeleeni kuzifanya, lakini jumlisha katika mbinu ya kuchengeza mujtama kutoka ulipo kwenda pahala pengine, ndipo utapata morali zaidi ya kuchengeza kwako, ama kuwa na sikitiko kuwavuta watu walivyo ili wawe katika mustawa wa nyinyi.
Naam.
Ndizo faida na nyingi na nyingi na nyingi na nyingi, ndugu zangu katika imani. Naam,
Shukran, barakallahu fik Sheikh. Tukushukuru kwa kutuelezea yale uliyoyakuta Nyeri na Nairobi. Pengine nimebakisha maswali mawili tufunge kikao. Swali la kwanza, jambo gani ambalo umeliona wenzetu kule wanalihitaji sisi tunalo twalichezea, ili tumuombe Mungu na wao awajalie jambo hilo na sisi tulizuie lisitutoke, kwa sababu neema siku zote huijui mpaka ikuondokee. Kitu gani ambacho tunacho sisi cha thamani ambacho wenzetu pengine wamekikosa, tuwe ni wenye kukizuia?
sisi tuna vingi vya thamani. Hakuna thamani ya kitu kwa mtu kana dini yake kabisa. Dini na thamani. Na sasa dini yako ambao ndicho chombo pekee chenye thamani kubwa kuliko chochote, kuna na sehemu za kuifanya hiyo dini yako, ya kuieneza dini yako, ya kuisomesha dini yako, ya kumwabudu Mungu kwa hiyo dini yako. Mfano ni madaris, Tunao madarisi chungu nzima, kuna watu tamani madaris kule. Ni misikiti siku zote huku jengwa misikiti, ndugu zangu ni katika imani. Kuna watu pia wana kiu ya misikiti kweli kweli, ni kama hao ambao wametoa viwanja vikubwa vikubwa vya kuingia misikiti na madrasa na maproject mengine na mawakfu, lakini sasa namna hawayaipata ya kufikia.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo macho yetu yasione kwetu tu, macho yetu yaone na kwa watu, yaliyoko kwetu ikiwezekana tutafute mbinu tuyasukume na kwa watu, kwa sababu sisi na wao sawa, kwa sababu sote ni ndugu kwa misingi ya imani na misingi ya dini.
Watu. Watu. Naam.
Kwa hivyo ulicho nacho tamani wawe nacho wenzako.
Ahibba linnasi tuhibbu linafsi.
Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik.
Naam.
Na Muislamu ni ndugu ya Muislamu, na naweza kusema Mungu pia aijazi Al Haajar TV kwa rihla kama hizi, lakini kwa ushauri wangu nasema wallahu waliyu tawfiq, huzidi kubarikiwa mtu akiwa na nia ya kubarikiwa mwenzake.
Muislamu. Naam. Naam.
Kwa hivyo hili la rihla lisikome tu ya kuwa kumesafiriwa kumeendwa kule ndio maasalam. Maadamu tumeisoma ile picture ilivyo, picture ilivyo ni ile, ni kutazama namna ya mageuko, kutageuka kinamna gani, lakini bi ikhlasi niyati lillah, kwa kumchakasia nia Mwenyezi Mungu na kwa kulifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Unajua pana siri kubwa katika kutenda.
Naam.
Kwenye kutenda siri iliyoko, fanya undani wako uwe mafungamano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lolote lililojengwa kwa misingi ya ikhlasi halianguki. Lisijengeke jambo lolote sote kwa misingi ya arriya, kwa misingi ya suma, kwa misingi ya ghurur. Haya yote yatatuharibia matendo yetu.
Ya yetu. Naam.
Wallahi tumeyaona, tumesikitisha, yametusikitisha, lakini tumeona kila mtu namna alivyochemka. Hii ni dalili njema ya nyoyo na kuthubutu zaidi kuthibitisha imani na istiqama ya kuwa ndugu zetu wanavyotaka vile. Nimeiona picha kama hiyo. Kwa hivyo rihla zizidi insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atazidi kusahilisha mambo, kwa kuwa hamu ni ya mwenzako Muislamu, basi Mwenyezi Mungu atasahilisha. Sisi tulipo hapa tuzidi kusonga mbele kwa faida ya mujtama, na wale tunaoona wako mbali watakuja karibu, sote tuwe sawa na lengo liwe ni moja tu, ni kalimatu shahada kuenezwa, kwa sababu hizi dawa zote hazizunguki pahala pengine.
Naam.
Hizi dawa zote ni kalimatu la ilaha illa Allah, ndio inaotoa tandu nyingi na misafara mingi.
La ilaha illa Allah. Mingi. Mingi.
Zidumu safari, tutakwenda kugundua mengi sana, na hayo tunayoyagundua nyoyo zetu ikiwa lengo kuwasaidia lillahi tabaraka wa taala.
Mashallah. Naam.
Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra.
Naam. Lahu makhraja. Wallahi fahuwa hasbuh. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra.
Isipokuwa tu innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa.
Amalu binniyat kulli imri'in
Wal qa'ida al-muqarrara fi ilmi al-usul hiya al-umuru bimaqasidiha.
bimaqasidiha.
Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kukubaliwa inshallah na kuzitekeleza zile nia zetu na makasidi yetu na maarib na aghrad ambazo zote zitaregea maslaha yake kwa Uislamu na kwa Waislamu. Wabillahi tawfiq.
Shukran, barakallahu fik. Ndugu mtazamaji wa Al Haajar TV, nadhani mwisho nimemaliza kumuuliza Shekhe tathmini ya safari aliyokuwa nayo ya kuelekea sehemu za Nyeri na Nairobi. Maswala mawili ya msingi. Swali la kwanza nimemuuliza La pili, lakini kwa fiqhi yake Allah mjaze kila la kheri, nadhani umeelewa kwamba alikuwa anataka kukuuliza la mwisho, waiambia nini Al Haajar kuhusiana na hizi safari. Lakini kabla sijakuuliza, kwa kuwa ni mtu una khibra na uzoefu katika dawa, nadhani umekuwa ni mwenye kutoa maelezo zaidi. Mimi niseme shukran sana kwa kile aliyetufuatilizia, na natumai tumestafidi sote tuliofuatilizia safari ya Shekhe kuanzia Nyeri mpaka Nairobi. Miongoni mwao mimi ambaye ni mwanafunzi wake, kwa hakika nilikuwa na fakhri kubwa sana na furaha, na nimestafidi mengi sana mengi, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hizi rihla Al Haajar TV iwe ni zenye kupanga na kuendelea kutembea sehemu tofauti tofauti, tuzidi kuelimika na mafunzo anayotupa. Ndugu mtazamaji wa Al Haajar, nadhani wakati umekwenda sana, nisikuweke sana. Hii ni Al Haajar TV kwa unwani Ijue Dini Yako. Tuma meseji yako na swali lako, tukutane wiki ijayo siku kama ya leo wakati kama huu saa 2:30 akipenda Mwenyezi Mungu. Hadha wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.